La'allakum tadhakkarun. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tena tumefika siku ya pili, tumeingia siku ya pili katika Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu vile vile kama tulivyosema jana, atupe afya na salama, tuimalize Ramadhani kwa amani na salama. Jana tumeeleza utangulizi kwa ufupi sana baada ya kumfanyia dua mzee wetu, shekhe wetu, maalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullah alayhi, lakini vile vile baada ya kuombea na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake. Na tumeeleza jana kwamba sura hii tutasafiri tukiwa ndani ya aya 64, na baadhi ya riwaya zikisema kwa watu wa ulumi al-Qur'ani wanasema ni aya 62 kwa baadhi wengine. Tutakuwa tukisafiri aya hizo, lakini vile vile tutakuwa tukisafiri kama tulivyosema tukiangalia maneno 1317. Tutakuwa kila neno lataka tulifahamu katika Uislamu wetu na herufi zake zikiwa 5596. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vingi sana hapo ulimwenguni, vitu vingi sana. Vyote ameviumba yeye. Lakini vitu hivyo ameviwekea utaratibu maalumu na daraja zake maalum. Ardhi hii mnayoiona, ardhi hii mnayoiona yote ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi yote hii ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika hii ardhi utakuta kuna mahala ameifadhilisha kuliko sehemu nyingine. Sehemu hii ni bora kuliko sehemu nyingine. Kwa mfano, Haram ni tukufu kuliko sehemu nyingine. Ukienda Madina ni tukufu, ukienda Qudsi ni tukufu. Lakini vile vile viumbe wamefadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kiumbe hiki ni bora na kiumbe hiki ni hivi. Masiku vile vile yamefadhilishwa na Mwenyezi Mungu kwamba katika kila wiki kuna siku ambayo ni tukufu kuliko siku nyingine, ambapo ni siku gani? Siku ya Aljumaa. Sasa mwanadamu huyu ambaye yeye ni kiumbe bora kuliko viumbe wengine, yeye amewekewa utaratibu wa maisha. Lazima aishi kwa utaratibu ambao, kwa utaratibu huo dunia ndio itakuwa salama, kwa sababu viumbe vyote vinaangalia khalifa wao ambaye ni mwanadamu. Akiteleza tu huyu mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu analeta gharka, analeta adhabu, analeta matatizo haya na yale. Utamkuta ng'ombe anakufa, maskini alikuwa hana tabu yoyote. Utamkuta sisimizi anapata matatizo kwa sababu ya mwanadamu. Utakuta mimea inapata matatizo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika, kwa sababu hiki kiumbe tulichokijalia kwamba ni kiumbe kitukufu kimemuasi Mwenyezi Mungu, amekasirika. Utakuta na viumbe vingine vinapata madhara. Hivyo Mwenyezi Mungu akatuletea utaratibu maalum, utaratibu ambao ni lazima tuufuate utaratibu huo. Hivyo lengo kubwa la kuletwa mwanadamu, malengo ni matatu. Qur'ani inataja inayotaja, lakini ulama wamefafanua kwa utaratibu wao. Kwanza ni kuimarisha ardhi hii ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, ni kuimarisha ardhi hii. Ardhi lazima tuimarishe, lazima tuistawishe ardhi. Ardhi inaimarishwa, ardhi inaimarishwa bisai fiha litalbiyati hajatihi albadaniya waruhiya. Ardhi inaimarishwa Kwa sababu ya mwanadamu kufanya jitihada alizoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kumwabudu ili kuweza kuitikia haja, kukubali haja ambazo zitaunufaisha mwili na roho ya mwanadamu. Sio, naomba tueleweke, hii sura ni ngumu kidogo, tuwe makini kidogo. Sisi tumeletwa hapa yako madhumuni, lakini katika dhumuni ni kuimarisha hii ardhi kwanza. Sisi tukiwa wacha Mungu wa kweli kweli, tukiwa ni watu wenye kumkubali Mwenyezi Mungu inavyotakikana, ardhi inakuwa na baraka. Hii ardhi inakuwa na heri. Mfano wale wazee mlo, inakuwa na baraka. Hii ardhi inakuwa na heri. Mfano wale wazee mloishi siku nyingi, hii ardhi ilikuwa na heri nyingi zamani, ilikuwa na baraka nyingi. Ni kwa sababu watu wa kipindi kile walikuwa ni wacha Mungu. Kwa hiyo mwanadamu atakapokuwa ardhi hii imekuwa ni nzuri na imepata heri, imepata baraka kwa sababu ya mwanadamu kufanya jitihada za kuyakubali mambo ya Mungu, basi neema zile zile zinarudi katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu mwili wake unakuwa na baraka, mwanadamu mwili wake unakuwa na nguvu, mwanadamu mwili wake unakuwa na heri nyingi ambazo zipo. Mfano zamani ilikuwa kifo, ukisikia zamani kifo ni huko, au sivyo? Huko. Kwa sababu mili ilikuwa mili ile, sio hii. Ile mili ambayo ilikuwa na wazee wetu sio mili hii ambayo tulionayo. Lakini vile vile manufaa inarudi kwa roho. Mwili unapata kheri na roho nayo inapata nini? Inapata kheri. Lakini mwanadamu atakapokuwa ameyafuata mambo ya Mwenyezi Mungu yanavyotakikana, pili kinachopatikana ni kudumu na kuthibiti jamii yao. Jamii yao inakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Mwanadamu atakapofanya yale yanayotakikana, jamii yao inakuwa jamii hiyo ni jamii yenye utukufu wa hali ya juu, na jamii inakuwa ni yenye baraka, na jamii inakuwa na amani. Jamii hiyo ukisikia amani, maana yake hiyo jamii sasa ni ile jamii yenye kumtambua Mwenyezi Mungu na kumtambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naeleweka ndugu zangu? Lakini nasumbuka kidogo na hili dude. Hili dude linanisumbua kidogo. Lakini tatu ni tahqiqi maani al-ubudiyya. Mwanadamu, sisi tumeumbwa sisi wanadamu ili kuthibitisha haki ya uja wetu, ya utii wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ani sisi tumeumbwa kwa lengo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kama aya inavyosema. Lakini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu masharti yake yaweze kufahamika. Hivyo Mwenyezi Mungu alichofanya ni kutuletea Qur'ani, na hususan katika sura hii, hii sura akaiita Suratun Nur, kwa maana ya kwamba tukiyatekeleza hayo yote tuliyosema, maana yake tutazipata nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote tukiyatekeleza. Kwa hiyo ndio utakuta ajabu ya Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi. Ajabu Sheikh anatuambia kwamba ajabu ni kwamba antaatiya hadhihi sura baada surati almu'minun, kwamba sura hii imekuja baada ya suratul mu'minun. Unaona nyuma mwaka jana tumesoma suratul mu'minun, eh? Kwa hiyo utaona hii sura imekuja baada ya suratul. Hivyo watakaopata hiyo nuru ni wale watu waliosifika na zile sifa sita kama sikosei zilizo katika suratul mu'minun. Moja katika sura hii, moja katika sifa hizo Mwenyezi Mungu amesema kad aflahal mu'minun, kwamba hakika wamefaulu waumini.
Lakini katika sifa hizo zilizotajwa ni wale ambao hawafanyi nini? Walladhina ala furujihim yuhafidhun, au sivyo? Na wale ambao katika tupu zao, zile tupu zao wanafanya nini? Wanazihifadhi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akaanza, ndio tunaanza leo. Mwenyezi Mungu ndio akaanza kwa kusema suratun. Ameanza hivi. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema suratun. Hilo neno lililokuja hapo jana nimesema ni baraatu istihlali, hilo neno hilo.
Punguza sauti huko kwenye nani mic hizo, punguza sauti. Fundi hayupo hapa.
Haya, mbona twende hii sura Mwenyezi Mungu ameanza kwa neno hilo. Tunasikilizana sijui? Tunasikilizana eh?